The Library on Mwendokasi TV.
Kila mtu kuna aina za movie anazopenda kuangalia na kuzifuatilia. Kwa mfano mimi, kila movie ya Kikolea inayotoka ni lazima niidake, kwa kuwa napenda vile wanavyoigiza. Je, wewe unapenda movie gani? Ukiacha mbali na aina za movie, pia kila mtu ana shabiki wake kwenye movie kutokana na uwezo alokuwa nao huyo mwigizaji. Lakini tukizungumzia kidunia, hakuna movie kubwa iliyochezwa na kuleta mapinduzi makubwa kama movie ya Yesu iliyochezwa na Mwingereza Brian Deacon. Usikubali kupitwa na simulizi hizi, kwani kikubwa cha kufanya ni kusubscribe Mwendokasi TV na kubonyeza kikengele ambacho kitakuamsha hata kama ni usiku wa manane pindi tu tunapoachia story nyingine. My name is Babjel Classic, the Shaitown Finest. Ungana nami katika simulizi hii ya mwigizaji nguli wa filamu ya Yesu, Mr. Brian Deacon. Brian Deacon aliigiza filamu ya Yesu ambayo pia ilimfanya aokoke mara baada ya kuiangalia. Kupata tu nafasi ya kuigiza filamu hii ilikuwa inahitaji mchujo mkali mno, kwani walikuwepo mastaa wengi na wenye uzoefu na kuigiza kutoka katika mataifa mbalimbali, zaidi ya waigizaji 1000 ambao walifanyiwa mahojiano na waigizaji 260 tu ndio wakapita ambao walifanyiwa majaribio ya kuigiza, yani screen test. Huku Brian akiwa Mwingereza pekee kati ya Waisraeli walioingia kwenye usahili huo, jamaa akiwa kwenye kampuni ya New Shakespeare ambako alikuwa akifanya sanaa na majukumu ya uigizaji. Majaji wenye uzoefu mkubwa waliamua na kumpitisha Brian kuwa yeye ndiye mshindi atakayeigiza filamu hiyo ya Yesu. Furaha alokuwa nayo Mr. Brian baada ya kutangazwa, hajawahi kuwa na furaha tena kama hiyo katika maisha yake yote mpaka leo, kwani ilikuwa sawa na kuona kaka kuona au kuokota pesa nyingi zaidi. Na wakati mwingine furaha hiyo ilifananishwa na kumpata binti mrembo ambaye ulimhangaikia kwa muda mrefu. Nikurudishe nyuma kidogo umfahamu vizuri Brian Deacon. Jina lake anaitwa Brian Deacon, ambalo ndilo alilopewa na wazazi wake. Alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa pili ya mwaka 1949 huko Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto watano, ambapo baba yake Mzee Deacon alikuwa fundi makenika mzuri sana na mama yake akiwa nesi pendwa katika jiji la Oxford nchini Uingereza. Brian alioa mwanamke kwa mara ya kwanza aitwaye Rula Lenska, ambapo ndoa hiyo haikuweza kudumu sana, ilivunjika, japo Mwenyezi Mungu aliwabariki wakapata mtoto mmoja wa kike waliyemwita Lara. Ndoa yake ya pili Mr. Brian iliweza kudumu, ambapo mpaka leo anaishi na huyo mwanamke wake, ambapo alikutana na mwanamke huyo mwaka 1998, binti mrembo anaitwa Natalia Bronchi. Ikumbukwe kuwa kabla ya kuchaguliwa au kushinda kwenye usahili wa waigizaji wengi wakongwe na wenye vipaji, mtihani wake wa kwanza ulikuwa kutoka kwa wakala wake kwa kumweleza hadharani kuwa hadhani kama angeweza kucheza filamu hiyo ya Yesu. Baada ya hapo alipata wakati mgumu pia kutoka kwa watu waliodai kumkosoa muonekano wake, lafudhi na hadi tembea yake. Lakini Brian alisema, nitafata maelezo ya mwongozaji na nitafanya vizuri tu. Unaambiwa wiki zipatazo 3 kabla hajaanza kurekodi filamu hiyo, alisoma kitabu cha Luka Mtakatifu zaidi ya mara 20 kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kwenye kitabu hicho.
Ambapo Brian anasema kusoma kwake kulimpa nguvu sana na kumtia moyo wa kuigiza vyema kwenye filamu hiyo ya Yesu. Filamu hii kutokana na ugumu iliyokuwa nao ilichukua takribani miezi 7 kukamilika, ambapo unaambiwa walikuwa wanaigiza kuanzia saa 10 alfajiri mpaka siku inaisha, yaani saa 6 usiku. Kwa hiyo jamaa alikuwa anapumzika masaa 2 hadi 3 tu kwa siku. Ilifika muda Brian akachoka sana na kuanza kuwaomba wenzake wamsaidie, kwani hakuwahi kufikiri kuwa filamu kama hiyo itakuwa inamchosha kiasi hicho. Lakini wapi, wenzake nao hawakuweza kukubaliana naye kwa sababu moto walikuwa wanauona ulivyokuwa unaenda. Muda mwingine akiwa amechoka sana, alikuwa akishangaa ghafla tu kuna nguvu za ajabu zinamjia za kuendelea na kumpa moyo wa kuendelea kuigiza. Ama kweli alipangalo Mungu binadamu hawezi libadilisha. Siku moja wakati anaigiza kwa kuwaombea watu, mara mwanamke mmoja kumbe alikuwa na mapepo. Alimwombea na akapona kabisa. Movie lageuka kuwa ukweli. Cha kushangaza zaidi, Brian siku moja alikuwa hotelini, hoteli hiyo maarufu sana Israeli inayoitwa Tel Aviv, akiwa ghorofa ya 18 usiku, mara kukawa kuna waka moto hotelini. Baada ya Mwingereza mmoja alikuwa anavuta sigara na kusahau kuizima, ambapo alileteleza huo moto. Lakini Mr. Brian aliuamuru huo moto uishe mara moja, na kweli moto huo ukaisha. Najaribu tu kukukumbusha na kukueleza jinsi Mr. Brian uwezo wake ulivyofananishwa na Yesu, kutokana tu na uwezo wake wa kuigiza mpaka matendo yakawa yanafanana na ya Yesu. Kiukweli haikuwa kazi rahisi kuigiza filamu hiyo kama ambavyo wengine tungeweza kufikiria. Baada sasa ya miezi 18 tayari filamu hiyo ikawa imeanza kuonyeshwa. Unaambiwa ilitazamwa mara nyingi zaidi kiasi cha kushindwa kuhesabu, kwani ilikuwa ni filamu yenye asilimia kubwa ya ushawishi. Tangu filamu hiyo itoke mpaka sasa imetazamwa na watu zaidi ya bilioni 3 katika nchi 233. Zaidi ya watu milioni 117 waliamua kubadilisha maisha yao na kumpokea Yesu kutokana tu na aina hiyo ya filamu. Filamu hiyo ilitengenezwa chini ya Campus Crusade for Crusade ambayo kwa sasa inajulikana kwa jina la Life Ministry. Filamu hii mpaka sasa imetafsiriwa katika lugha zaidi ya 500, huku zingine lugha 200 zikiwa njiani kuitafsiri. Lakini kupitia filamu hii Brian wanamuita Yesu, wakiamini hata wakiwa na shida zao anaweza kuwaombea na wakapona. Lakini yeye huambia yeye sio Yesu, yeye ni Brian na atabaki kuwa Brian tu. Na moja ya filamu zingine ambazo amewahi kuigiza huyu jamaa ni pamoja na AZ and Two Notes ya mwaka 1985, The Feathered Serpent ya mwaka 1976 hadi 1978 na tamthilia iliyoitwa Lilie iliyochezwa mwaka 1978 akitumia jina la Frank Myers. Na huyo ndiye Brian Deacon, mwigizaji mkuu wa filamu ya Yesu iliyochezwa mwaka 1979 huko nchini Israeli. Bado ninazo stori nyingi za kusisimua zaidi zitakazokufanya usijute kuifahamu Mwendokasi TV. Cha msingi usisahau kusubscribe, comment na kushare stori hizi. Naitwa Babjel Classic, the Shytown finest. I'm sign out. Till next. Till next.
The Library.
CTV,